Hatma ya makamishna 9 wa tume ya uchaguzi nchini IEBC huenda ikaamuliwa hivi karibuni. Viongozi wa kidini waliofika mbele ya kamati maalum ya bunge iliyobuniwa kulivalia njuga swala la IEBC walifichua kuwa vikao vyao na makamishna wa tume wanaoshinikizwa kung'atuka huenda ikazaa matunda.
Members of the commission have made it public that in the event of an agreeable plan, they would be willing, for the sake of this country, to ease out, to provide Kenya an opportunity to reconstitute IEBC.
Japo makamishna wa IEBC awali wamesisitiza kusalia ofisini na kudai shinikizo la kuondolewa kwao limechochewa kisiasa haswa na muungano wa CORD, wametoa msururu wa masharti kabla ya kuondoka kwa hiari. Mojawapo wa masharti hayo ni kufidiwa kwa muhula uliosalia na kuhakikishiwa kuwa hawatadhulumiwa waking'atuka.
For us, the transition is not obvious. We have to listen to the allegations against the commissioners first and the secretariat.
There can be a mechanism of coming to a conclusion about transition even without affirming culpability.
Wanachama wa kamati maalum wakiwahimiza viongozi wa kidini kupendekeza utaratibu unaoweza kufuatwa ili makamishna wa IEBC wang'atuke ofisini bila mvutano unaoweza kupandisha joto la kisiasa nchini.
Even if we are talking about the vacation of the commissioners, they are our brothers, they are our sisters. We don't want to jeopardize their careers.
We have no problem in prevailing upon those people to exit. Of course, they have alluded to that. That means we will be saving this nation a lot of anxiety and a lot of expenditures.
Viongozi wa kidini pia waliihimiza kamati maalum iwasiliane rasmi na kamati ya sheria katika bunge la kitaifa ili ziafikiane kuhusu utaratibu wa kulitatua swala la IEBC bila kuvurugana kuhusu ni nani aliye na mamlaka ya kulichangamkia jukumu hilo. Pendekezo la viongozi wa kidini kwa makamishna wa IEBC wajiondoe kwa hiari linalenga kutoa nafasi mwafaka ya kuteuliwa kwa refari mpya atakayesimamia kinyang'anyiro cha mwaka ujao. Swala ibuka ni je, Isaac Hassan na jopo lake wako tayari kusalimu amri na kung'atuka? Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.